Kuna dawa napewa natumia. Dawa hizi za mitishamba za nini, mganga anakuja ananigea dawa za tofauti tofauti, napewa dawa za tofauti tofauti ili mwili wangu uje uwe kama mwanzo. Sasa kadri siku zinavyozidi kwenda, ninapozidi kutumia zile dawa, akili yangu nikawa naona inarudi kidogo kidogo, kama ufahamu fulani unakuja hivi, unakuja taratibu sana.
Taratibu sana.
Kwa mwishowe imeenda nikawa sasa kidogo na ufahamu. Hata hisia ya chakula, nikiwa nakula chakula hivi, chakula kwa nakisikia.
Unahisi ladha sasa.
Nahisi ladha ya chakula.
Ubinadamu sasa unakuja.
Ubinadamu unakuja.
Ilipita muda gani hiyo mpaka unaanza kuanza kupata hiyo afadhali na afueni?
Ilipita kama wiki kama mbili hivi.
Ukiwa bado upo kwenye matibabu.
Bado katika bado sijapona kamili.
Haujapona kamili.
Kwa hiyo imeenda kwa mipango ya Mwenyezi Mungu mwenyewe, kadri ninavyozidi kutumia zile dawa, hali ikawa inazidi kubadilika. Mwishowe kama mipango ya Mwenyezi Mungu tu alipenda mimi nipone, niwe kama binadamu wengine. Kwa hiyo ndio hivyo bwana ilivyokuwa. Baada ya mtaalam kunihangaikia hangaikia, nashukuru Mwenyezi Mungu kwa mipango ya Mwenyezi Mungu nikapona. Nilivyopona nikawa naishi vizuri tu pale kijijini. Nimeishi
Ukapona kabisa, yani ukawa una kumbukumbu zako fresh, unafanya kazi zako,
na kumbukumbu, yani nilipona kabisa, kumbukumbu zangu zote nikawa
unaweza kuzungumza vizuri.
naweza kuzungumza vizuri, yani kila kitu yani kikawa kipo sawa kama mara ya kwanza nilivyokuwa mwanzo kabisa. Kwa maisha yakawa yanaenda, pita kama wiki kadhaa, bibi yangu akawa anaumwa, bibi yangu alikuwa anaumwa TB. Imeenda imeenda imeenda, bibi yangu akaja akafariki. Alivyofariki, afu kutokana na mimi jinsi nilivyokuwa naishi, bibi yangu ndo alikuwa kila kitu pale kijijini. Ila kadri siku zinavyozidi kwenda na watu wa kijijini pale wengine wakawa kama wananigia ushirikiano, kama wananitenga tenga kutokana na matatizo yalionikuta, wananiogopa.
Wanakuogopa. Sio rahisi kuzoea mtu ambaye watu walishamzika afu baadaye akaja anaonekana yuko mzima tena kwa mara nyingine. Sio rahisi pia.
Sio rahisi, afu pia wakawa wananiogopa, wananitenga sana. Nikaona bora niondoke niende Dar es Salaam. Kufika Dar es Salaam nimefikia kwa mjomba wangu. Kufikia kwa mjomba wangu, mjomba wangu kanipokea vizuri tu, japokuwa kasikia matatizo yangu ya hapa na pale. Mjomba wangu kanipokea vizuri. Nikawa naishi kwa mjomba wangu. Imeenda imeenda, mjomba wangu akanitafutia issue za hata za wapi, za barabarani hizi. Wapi hapo? Hapo wapi hapo? Magomeni.
Barabarani issue ni gani? Konda au?
Magomeni kondakta, na nikawa napiga piga debe hizi.
Ah,
Kondakta. Kama kuna kitengo tu nimewekwa, nikawa napiga piga debe tu, nachukua 200 200 300 nipate riziki yoyote ile. Mradi mkono uende kinywani. Unajua maisha ya mjini kama maisha ya mjini huwezi ukakaa tu hivi, lazima utahangaika mradi upate chochote.
ndio.
Kweli nimekaa maisha yakawa yanaenda hivyo hivyo. Ikaja ikatokea kuna rafiki yangu mmoja hivi akaniambia, bwana kuna issue moja maeneo ya wapi, maeneo ya Msumbiji. Vipi, uko tayari kwenda? Kuna ajira imepatikana huko, kuna bosi amesema anahitaji wafanyakazi. Wafanyakazi. Nikasema kazi gani? Akasema kuna kazi fulani hivi kwenye migodi. Je, unaweza?
Msumbiji.
Msumbiji. Umeona? Mimi nikasema mimi kama mimi nikasema kazi hii kama mimi kazi yoyote mimi nafanya sichagui. Sema kikubwa ina maslahi tu. Kama ina maslahi sawa, mimi sikatai rafiki yangu. Umeona? Akaniambia basi poa, tu nimpigie bosi simu kama ikiwezekana hata kesho tuende.
Twende. Sasa.
Kweli mimi sikusita. Na rafiki yangu naye kwa tayari ashaongea na bosi, afu na mimi isitoshe maisha yangu wenyewe ndio hivyo.
Kona zari.
Nikaona zari kweli, tukasafiri kutoka hapa hadi Msumbiji.
Tulikaa kama siku 2 njiani. Kwa sababu tulidandia tu magari ya mizigo. Kweli kufika Msumbiji tumepokelewa na bosi vizuri. Kwa maisha ambayo niliyaona mimi pale, akasema kwa vile maisha ya migodini ni sawa, kwa sababu ujue maisha ya migodini ya kupambana, mpaka uje kupata ile upate mali utoboe, na inabidi upambane. Na mimi kutokana na mtoto wa kiume mimi siku sita kutokana nishapitia matatizo.
Samahani kidogo. Safari ya kutoka Dar mpaka Msumbiji au Tanzania mpaka Msumbiji, nani ambaye aligharamikia wakati huo ukuwa na maisha kabisa? Ni yule bosi ambaye aliwaita Msumbiji ama rafiki yako?
Ni yule bosi ambaye alotuita Msumbiji ambaye alikuwa anatafuta wafanyakazi ndio aligharamia kila kitu. Afu kutokana na magari ambayo yanasafiri ya mizigo ambayo malori yanapitia pale, anajuana nayo, ndo aliongea nayo kuhusu gharama zote aligharamia yeye ambaye alotupigia simu.
Malori. Sawa sawa. Ikawaje baada ya kufika?
Baada ya kufika kweli tumepokelewa vizuri, tumepewa hifadhi ya kwenda kulala, tukakaa. Asubuhi ilipofika, bosi alituita, tukaenda hadi maeneo ambayo ya kazi ambayo tulipoitiwa kazi ya kufanya. Kweli tumefika pale, nilikuwa mimi na rafiki yangu. Kweli tukaonyeshwa na eneo la kufanya kazi. Afu tukakuta na wafanyakazi wengine ambao walikuwa wanafanya kazi, tukaambiwa tutakuwa tunafanya kazi nao wote. Kwa kweli na mimi mwenyewe kutokana na ile kazi, kasema kazi kama ile, kazi ile bwana ya kujituma, kwa sababu kazi ya kutafuta kitu cha thamani kama kile ambacho watu wengi wanakuwa wanapambana, sio kitu cha kawaida. Kwa kweli ndio hivyo, na mimi mwenyewe nikasema kwa moyo mmoja naweza nikahangaika hivi, nini mafanikio yangu nitayapata tu baadaye. Nitajitahidi kwa hali na mali. Inshallah Mwenyezi Mungu atanisaidia tu. Acha nijikaze hivyo hivyo. Kwa kweli tukawa najituma hivyo hivyo, naingia chini tunachimba madini, chimba sana. Ila kuna tukio moja nililiona lilinishangaza sana katika akili yangu.
Tukio gani?
Kwa kweli katika wale ambao nilikuwa nafanya nao kazi, nilimshuhudia akidondosha mkono wa mtoto mdogo, mkono wa mtoto mdogo, kipande cha mkono wa mtoto akikiweka mfukoni.
Alikuwa anamiliki mkono wa mtoto akiwa anamaanisha nini?
Mkono wa mtoto. Yaani akiwa anamaanisha yani kama kafara fulani hivi ya kazi ile ambayo yeye anaifanya. Mimi niliona mimi kama mimi niliogopa sana. Sikutaka hata kumuuliza, ila nilikaa na rafiki yangu pembeni nikamuelekeza. Rafiki yangu yeye akasema bwana wewe muongo hivi na hivi, na wewe unaweza kumfuata ukaenda kumwambia kitu kama kile, mtu shamkuta na mkono wa mtoto, je, unafikiri kuna mazingira gani humo ndani?
Huyo ambaye mmemkuta na mkono wa mtoto naye alikuwa ni mchimbaji mwenzenu ambaye anazama naye ndani huko chini kutafuta madini.
Ndo tunazama naye wote, tunaenda kuchimba madini yote.
Kwa maana kulikuwa kuna imani za kishirikina huko.
Kulikuwa kuna imani za kishirikina.
Na yeye hali yake ilikuwa ikoje? Alikuwa anapata madini au ilikuwa kama nini?
Alikuwa anapata madini nini fresh. Sasa kwa hali ambayo mimi jinsi nilivyoiona ile, nikasema hapa kutakuwa kuna kafara zinafanyika hapa, na isitoshe mimi na mazingira nilopitia mimi naogopa sana mazingira kama yale.
Uliwahi tayari ulishawahi kufa?
Nishawahi kupitia mazingira magumu kama hivyo, nilikufa mwishowe tena nikaja nikaonekana nipo hai kama hivi na Mwenyezi Mungu amejalia mpaka sasa hivi nipo hai. Kwa hiyo mimi kwa mazingira kama haya ya kishirikina nikawa naogopa sana. Kwa kweli, mimi niliogopa sana kufanya mazingira kama yale, kwa sababu roho yangu ikawa inasita kabisa kufanya kazi pale, kwa sababu kama nimemwona yule jamaa na mkono wa mtoto mdogo, kwa kweli mimi roho yangu iliogopa sana.
Sawa. Huyu jamaa yeye alikuwaje? Yaani mkono alikuwa anauweka wapi? Na alikuwa anaingia nao huko ndani chini.
Alikuwa anaingia nao chini, mkono alikuwa anatembea nao mfukoni.
Kwenye mfuko wa nguo yake.
Na vidole kabisa naviona.
Mkono haukuwa umeoza, ulikuwa unaonekana vipi?
Ukaona ulikuwa yani mkono ulikuwa unaonekana bado kabisa, hata kuoza bado ulikuwa unaonekana bado.
Ni mkono mzima kabisa kutoka kwenye vidole mpaka huko kwenye bega.
Yaani mkono ulikuwa unaanza hapa kwenye vidole hadi katikati hapa.
Hapa kwenye kiwiko hapa.
Maeneo hayo.
Yeah.
Kwa mimi nimeogopa sana. Nikaona tu nimwambie rafiki yangu, bwana mimi kazi hii imenishinda. Bwana mimi nitafanya kazi hii. Yaani mimi nikipata nauli naondoka bwana. Maeneo haya kwa kweli mimi yamenitisha, afu na jinsi na jamaa na itikadi zake hizi. Yaani mimi maeneo haya mimi roho yangu hainigei kabisa.
Wakati huo nyinyi mpo kule Msumbiji mnafanya kazi za migodi.
Ndio.
Hamkubahatisha nyinyi kupata madini kama wenzenu ambao wao wanatumia ushirikina kuweza kupata madini? Ama nyinyi maisha yenu yalikuwa vipi? Na bosi wenu alikuwa akiwalipa kwa namna gani mpaka mpate madini? Ama tu hata kama mmefanya kazi hamjapata, lakini kuna pesa yenu au posho yenu?
Ndio. Yaani wakati tunachimba madini, sisi madini tulikuwa tunapata, ila tofauti na yule jamaa ambavyo alivyokuwa anapata yeye. Jamaa alikuwa akiingia yeye akichimba madini anapata madini mengi, afu mengine ya thamani. Afu na sisi ambao tulikuwa tukijaribu kuchimba chini kutafuta madini ambayo tulikuwa tunapata sisi madini madogo sana ya kawaida.
Kawaida.
Tuseme ni madini ya kawaida tofauti na yeye ambavyo alivyokuwa anafanya, yani akiingia akienda kuchimba anapata madini mengi sana, afu na jinsi ambavyo kauli zake ambavyo tulikuwa tukifanya naye kazi, yani alikuwa anaonekana ni mtu mmoja ambaye ana imani moja ya kishirikina ambayo haifai yani.
Amejawa na ushirikina.
Na amejaa na ushirikina hadi mimi nikawa namuogopa sana, bwana kufanya kazi na mtu kama huyu siku sana anaweza akakutoa hata yeye akakutoa hata sadaka tu. Mimi nikawa naogopa yani kumuona yani kufanya kazi na mtu mwenye mazingira kama yale, mimi nikawa naogopa yani, nikawa naogopa sana. Mimi nikamwambia bwana, mimi kwa mazingira kama haya sisi tunaenda tunachimba madini tunapata madini kama haya, tunajitahidi kwa uwezo wetu mkubwa, lakini yeye akienda anafanikisha na wanakuwa na madini mengi sana. Kwa kweli mimi nikawa naogopa yani. Nikasema bwana, hapa kutakuwa kuna mambo ya kishirikina yanaendelea.
Kwa hiyo ukafanya maamuzi gani?
Yaani mimi kama mimi nikaona bora tu nikimbie. Kufanya mimi nimemwambia rafiki yangu akawa mbishi hivi na hivi bwana, bwana mimi bwana usiogope, hapa kazi tunafanya vizuri, wewe usiogope. Mimi niko na rafiki yangu mbishi sana. Kama mtu nimemkuta na mkono wa mtoto mdogo anatembea nao mfukoni, je, unafikiri baadaye litakuja kutokea tatizo gani? Naweza kuja kutokea tatizo lolote. Ikabidi tu mimi nikimbie. Kwa sababu nilikuwa kuna tumepata madini mimi niliuza madini mawili kwa bei cheki, na kipindi hicho madini yalikuwa hayana bei vile. Ilikuwa na bei ndogo tu. Nilipata kama shilingi 70,000, nikapata nauli, nikaamua kurudi Dar es Salaam, Tanzania.
Kwa usafiri wa maroli lakini.
Kwa usafiri wa malori.
Maana 70,000 ni ndogo sana.
70,000 ndogo, ni ndogo sana.
Ukarudi mpaka Dar es Salaam sasa.
Nikarudi mpaka Dar es Salaam.
Mara baada ya kurudi Dar, maisha pia yakawaje?
Bwana nilivyorudi Dar, maisha yakawa yanaendelea kawaida. Nilivyorudi kwa mjomba, mjomba napo nilikuwa nimemwacha anaumwa. Alikuwa kuna homa inamsumbua, alikuwa na nini? Nini kuna ugonjwa mmoja wa kisukari huo.
Ulikuwa ukimsumbua kwa muda mrefu kabla hata hujaondoka.
Kabla hata sijaondoka kuna ugonjwa ulikuwa wa kisukari ulikuwa unamsumbua.
Sawa sawa.
Tokea muda mrefu sana, ila alikuwa anatumia dawa hivyo hivyo. Basi anatumia dawa akanajisikia afadhali. Sasa nilivyorudi nika nimemkuta mjomba amezidiwa. Anaumwa. Anatumia hali mbaya.
Hali mbaya.
Na mimi mwenyewe ikabidi nijichanganye huku na huku, nikawa naendelea na kazi yangu ya kupiga debe ile ile. Kama kawaida nikawa napiga debe, napiga debe, piga debe hivyo hivyo. Ikaja ikaenda mjomba akaja akafariki.
Mjomba pia naye akafariki.
Mjomba akafariki, mjomba alizidiwa.
Pole sana.
Yaani kisukari kilizidi dakika ya mwisho. Pressure. Akawa ameshikwa na pressure. Pressure ile akaenda akalazwa Muhimbili.
Mjomba alikuwa na umri kidogo umeenda.
Umri kidogo umeenda. Umri umeenda, akawa amelazwa hospitali ya Muhimbili. Amelazwa, Mwenyezi Mungu akampenda zaidi, akawa amefariki.
Pole sana.
Kwa hiyo Nikawa nipo mimi kama mimi. Afu na isitoshe pale yenyewe mjomba pale alikuwa amepanga. Ikabidi mimi mwenyewe niwe nahangaika. Kasema sasa hapa mimi nipo mimi kama mimi. Ikabidi ndio nahangaika katika kazi yangu hiyo ya kupiga piga debe, kondakta, nahangaika huku na kule, imradi nipate riziki. Na mimi mwenyewe kidogo hata niweze kutia mkono kinywani.
Wakati huo sasa ukawa umepoteza baba, ukapotezaga na mama, bibi na huyu mjomba ambaye ulikuwa ukitegemea hapo mjini.
Ndio. Ndio.
Ukawa unaishi peke yako.
Hapo nikawa naishi peke yangu tu. Nikawa naishi peke yangu baada nimempoteza bibi kijijini.
Na haukuwa na ndugu mwingine ambaye unamfahamu Dar es Salaam?
Ndugu alikuwepo. Sasa kutokana na matatizo nilopitia hivi nikaona bora tu kwanza niaso mimi kama mimi. Kwa sababu mjomba nimempoteza, afu ndo ukicheki mjomba ndo kila kitu, afu mjomba ndo nilikuwa nimemzoea kama mama.
Kila kitu. Sawa sawa.
Baada ya mama yangu kufariki kipindi hicho cha nyuma. Lakini wajomba zangu nikawa nawajua, baba akaniambia mjomba wako, na wajomba zangu walikuwa wanaonyesha sana ushirikiano kwangu mimi.
Kawaje sasa?
Kwa hiyo ilivyoenda ikabidi nikatafute kazi Kariakoo. Nikawa napiga kazi za debe huku naangalia angalia maisha nyingine Kariakoo za hapa na pale, imradi nione mkono ni kinywani, afu nipate mafanikio yoyote ya kimaendeleo ya kimaisha.
Mkono uende kinywani.
Napiga debe naenda Kariakoo naangalia angalia maisha nyingine, nikaja nikapata kazi ya duka. Kweli nimefanya kazi ya duka. Kazi ya debe nikawa nimeacha, nikawa nafanya kazi ya duka kwa Muhindi. Unaona, imeenda nikawa nafanya kazi kwa Muhindi. Fanya kazi, nauza duka, lilikuwa duka la nini, la soda, duka soda za jumla hizi. Pale nilikuwa nafanya kazi nini, nauza soda nini, kwa kila kitu nikawa naachiwa mimi pale. Saa zingine yeye anakuaga yeye mwenyewe pale, tunakaa wote, mimi anakuwa ananiagiza tu, bwana peleka soda, peleka pale, peleka pale, hivyo hivyo, bado nipate riziki. Lakini imeenda baadaye mke wake akawa anakuja pale, saa zingine mke wake anakaa pale anabuda, kumbe mke wake ananihisi kama mimi zile hela ninazouza zingine nachukua labda nabania naiba, lakini mimi nilikuwa siko vile.
Wakati huo sasa hata zile tabia za udokozi ukawa umeacha.
Nilikuwa nimeacha tabia za udokozi kutokana na maisha, afu na mimi nishakuwa mtu mzima.
Ah, okay.
Tabia zile za udokozi nikawa nimeacha, afu na matatizo mengi sana nimepitia. Kwa nikawa nimebadilika kwa kiasi kikubwa sana.
Ndio.
Afu kwa kazi ambayo nilikuwa naifanya pale, nilikuwa nafanya kazi kwa hali na mali kutokana na mimi mwenyewe life langu jinsi lilivyo. Lazima nifanye kazi kwa nini? Kwa ukamilifu.
Ndio.
Lakini sasa mke wake akawa ananihisi mimi kama napata hela labda na bana mke wake yule bosi. Sababu bosi yenyewe alikuwa unajua Wahindi. Mke wake akawa anahisi labda mimi nabana pesa zile nazozipata naiba.
Yaani unaiba.
Kwa hiyo imeenda mwisho wake kaja nikafukuzwa kazi. Mke wake akawa anamwambia bosi, kutokana na bosi alikuwa ananipenda sana mimi, akiniona nini, bwana wewe unafanya kazi vizuri. Sasa mke wake ndo akawa yani ananihisi mimi naiba yani na anabania pesa zile ambazo yani anipendi yani.
Hakupendi. Sawa sawa.
Ikaja nikafukuzwa kazi. Fukuzwa kazi, nikaona unajua siku zote kwenye unapopitia mitihani kama hii kuna vitu vingi tunajifunza. Afu na hii mitihani tu tumeumbiwa sisi binadamu. Unaweza ukafanya kitu kwa ukamilifu kwa moyo mmoja, lakini bado mtu akaona wewe unakosea. Lakini nikaona bwana, kwenye riziki popote lazima kutakutana na matatizo ya hapa na pale. Kwa mimi nikawa nimejitahidi kufanya kazi vizuri, kumbe mke wake akawa ananihisi mimi naiba, nabania pesa. Mwisho bosi akaja akanifukuza. Lakini nikaona ndo bwana, siku zote bwana kwenye riziki hapa kosi fitna. Nikaona tu bora tu niangalie mishe zangu nyingine. Nikawa nipo mtaani kama kawaida naunga 200 300. Haya ndo ikawa maisha yangu mimi ya kuunga unga. Ikaenda nikaona bora nichukue pikipiki, maana maisha ya mtaani kutokana kulikuwa kuna ndugu, kuna nani jirani yangu mmoja hivi.
Alikuwa na chombo, afu kuna washikaji zangu wengine naona kibao na pikipiki wanaendesha, na mimi nikaona nisikae kizembe mtaani, bora nichukue pikipiki na mimi ndo nafanya kazi hii ya pikipiki.
Boda boda.
Boda boda.
Sawa sawa.
Hata kama uzoefu nitapata tu, sababu boda boda sitaki kutokana na maisha ndo ananichangia. Kweli boda boda nikaanza, nikaa nafanya kazi vizuri, napata riziki hivyo hivyo boda boda. Naenda kijiweni napata riziki hivyo hivyo, maisha yanaenda. Ila nakumbuka ilikuwa siku ya Ijumaa, siku siwezi kuisahau, ilikuwa tarehe 20 mwaka jana. Kuna jamaa mmoja alikuja hivi, alikuwa amevaa suti hivi. Alikuwa mnene mnene hivi. Alikuwa ameshalia saa kwa usiku hivi, muda umeenda hivi. Kwa lakini kwa siku ya Ijumaa tarehe 20. Jamaa alikuja akasema nimpeleke kuna sehemu moja hivi inaitwa maeneo ya wapi hapa? Maeneo ya Kisewe. Ila hiyo Kisewe kuna sehemu fulani kuna milima milima. Kwa sababu hiyo sehemu ni mbali kidogo na hiyo sehemu aliponikutia, kwa sababu mimi alinikuta maeneo ya Banana. Kweli mimi kwa sababu nipo kazini nikaona sio jambo la ubaya kumpeleka Kisewe, kutokana ilikuwa japokuwa mida ilikuwa imeenda.
Ilikuwa kama saa ngapi?
Ilikuwa kama saa 9 hivi, afu na boda saa 9 usiku.
Saa 9 usiku. Ulikuwa unafanya kazi unakesha?
Na nilikuwa na kesha, afu bodaboda wenzangu ambao nilikuwa nafanya nao kazi wengine walikuwa tayari washaenda kulala, ila mimi mwenyewe nilikuwa tayari nishafunga kazi, nilikuwa nataka niende nikalale, nilikuwa najihisi kama uchovu, afu isitoshe mvua ilinyesha sana siku ile. Afu na yeye alivyoniambia ananigia shilingi ngapi? 30,000. Nimpeleke Kisewe. Kweli mimi siku sita
Alikuwa peke yake?
alikuwepo peke yake, ila alikuwa amevaa suti nyeusi, afu alikuwa na mwili mrefu.
Yaani kama mtu anaenda ofisini labda au hivi.
Kama mtu anaenda ofisini hivi. Kweli nikamwambia Kisewe huu usiku, sema una shilingi ngapi? Mimi akaniambia mimi na 30,000 nipeleke chapu tu, utaniacha afu utarudi. Ila mimi kwa vile nilikuwa naona ili kama zari, afu isitoshe Kisewe sio mbali sana kutoka na nilipokuwa.
Yaani hapana huo umbali wa nauli ya 30,000.
Hakuna umbali wa hiyo shilingi 30,000.
Haukushtuka?
Na kwa mimi yani sikushtuka, ila kwa vile nimeona abiria na jinsi nilivyomuona ni muonekano wake, sikumuhisi kama mtu ambaye mtu mbaya au ana tabia ya ujambazi au vipi, sikumuhisi hivyo.
Au ulikuwa na njaa ya hela? Muonekano wake anaweza kawa mtu mbaya.
Mimi nilimuhisi mtu tu mwenye heshima zake, amekula suti kali nini.
Amekula suti kali.
Ikabidi mimi nimpakie. Kumpakia nimeenda naye hadi Kisewe. Kufika Kisewe akaniambia samahani mara moja. Kuna sehemu Kisewe, kuna sehemu moja kuna mlima hivi afu unashusha. Akaniambia samahani mara moja, mkojo umenibana, nataka nikojoe. Nikamwambiaje? Si utaenda pale mbele kwa kule mbele kule si kuna vyoo utaenda? Akasema simama hapo hapo mara moja. Na mimi kwa kweli kwa vile abiria afu anasema nataka kukojoa, ikabidi nisimamishe. Ile kusimamisha nashangaa amekuja amenipiga roba katika shingo yangu. Yaani kumaanisha anataka aichukue ile pikipiki.
Wanakudhuru.
Kunidhuru, kunipiga roba, kumbe wenzake wengine walikuwepo tokea muda pale.
Eneo hilo.
Eneo hilo hilo ambapo waliponipigia yeye roba. Kunipiga roba hivi, mwingine amekuja amenipiga tama. Hapo pikipiki imedondoka ipo chini. Mimi kila nikijitahidi kuomba msaada, kila nikijitahidi kuomba msaada nashindwa. Sauti haitoki. Mwingine kuja pale kunipiga, mwingine kaja kanipiga lungu. Hakujali maumivu ambayo ninasikia. Wamenipiga, mwingine akaja na kisu, akaja akanitoboa macho. Toboa macho, mimi nikaa nalia.
Na naita msaada hapa na pale. Hakuna mtu yoyote ambaye alikuwa anasikia. Maumivu tu ndio ambayo nilikuwa nasikia katika hivi vyote visu.
Kwa hivi ni visu hivi. Pole sana.
Ndio hivyo. Mwenyewe poa, yani roho inaniuma sana nikikumbuka vitu. Yaani roho inaniuma sana. Kwa ndio hivyo wakaja wakachukua pikipiki, mimi wakaniacha maeneo yale. Wamenitoboa macho, nikawa nalia tu, nipo chini. Sijui nifanye kitu gani. Kweli nimekaa hadi saa ngapi, nimelala pale pale, wasalamia mwema wamekuja pale wamenikuta nimetobolewa macho. Imebaki jicho moja tena kwa mbali, yani kwa mbali na force tu kuona kwa mbali. Wamekuja wamenichukua, wengine wamenipeleka hospitali. Kukaa ndugu zangu wengine wamepigiwa katika upande wa baba yangu. Baba zangu wadogo wamekuja kuniangalia. Wengine wametoka mkoani huko wamekuja kuniangalia. Kwa ndo hivyo sasa hivi nipo tu. Nimeona bora nitulie sasa hivi kutokana na jinsi nilivyo jicho langu hili. Salamia mwema tu ambapo na sasa hivi nakaa kwa babangu mdogo tu ndo ananisaidia hapa na pale.
Kwa hiyo hili jicho linaonekana kama bado linauma kwa sababu kama naona kuna machozi au ni maji maji fulani.
Ili jicho bado linauma, bado nasikia maumivu, yani maumivu nasikia.
Ila hili moja ni zima.
Ili moja ili ni zima. Kwa mbali tena ile yenyewe zima, lakini yani mpaka ni jicho nilikodoe, yani nili nini, yani niliforce sana yani ndo linaona, lakini jicho bado bovu.
Matibabu bado ama.
Matibabu ndo na dawa nimepewa natumia mdogo mdogo. Kuna panado nilipewa na kuna dawa ile ya kuweka kwenye jicho.
Lakini yale matibabu kabisa makubwa ndo ambayo umeshindwa.
Yale matibabu makubwa yale kwa kweli na hali ambayo nilikuwa nayo na maisha, nimeshindwa, tafanyaje? Na maisha yangu yenyewe ndo kama haya.
Pole sana.
Shukrani ndo matatizo ambayo tunapitia sisi binadamu. Ni Mwenyezi Mungu tu aja yake ndo anatulinda kama hivi. Mpaka sasa hivi tunapumua kama hivi unavyoona.
Kuna hapa Kibamba, na hapa Kibamba unaishi mwenyewe pia.
Na hapa Kibamba nipo kwa babangu mdogo.
Pole sana.
Shapoa.
Okay, kama ambavyo tumemsikia katika huu mkasa, jamaa amepitia vitu vingi sana kutoka kuwa msukule kule, watu wakajua amekufa, akaja tena akaenda mpaka migodini huko, akakutana na vitu vingi kama ambavyo amesimulia hapa, kwa bodaboda, kutobolewa macho. Natamani ungekuwa ungemuona hivi, kwa sababu ila tu kwa sababu yeye mwenyewe ametuomba tusimuoneshe, basi tumeamua tumstiri hivyo, lakini yuko katika hali mbaya sana sasa hivi, na isitoshe anatia huruma, yani in short nashindwa kumzungumzia, lakini uhalisia ndio hivyo, yuko katika hali mbaya sana huyu kijana ambaye tumemfuata leo hapa Kibamba, Dar es Salaam. Bado anaumwa na anahitaji matibabu, lakini pia kwa sababu sisi ni watu wema, sisi ni watu ambao tunajali, tunashirikiana katika vitu vingi pia, basi sio mbaya kupitia stori hii ya kijana mwenzetu ama kijana wetu Tanzania mwenzetu ama Mwafrika mwenzetu, kokote pale ambako uko na unaitazama mikasa ya kona moja ama nyingine, basi unaweza kuonyesha chochote, kuonyesha hisia zako zozote ama support yako yoyote kwa kijana huyu. Lakini pia turudi sasa katika upande mwingine wa story. Tunapozungumzia mikasa, hatuzungumzii tu stori za majini, stori za wapi na wapi za kutisha za nini. Tunazungumzia stori zote mbalimbali ambazo zinagusa stori ambazo zinaelimisha watu ambao wamepitia kutoka katika hali fulani hivi ya kimaisha ambayo ukimhadithia mtu basi anaweza akajifunza ama akatoka katika sehemu fulani ambayo yeye alikuwepo. So unaweza ukashare na sisi mkasa wote ambao uko nao kupitia namba hizo ambazo unaziona hapo ambazo ni 0652992690, alafu utaniambia ni mkasa upi ambao unao ama ndugu ama jamaa ambaye yuko karibu na wewe ambapo labda ameshare hadithi hiyo ama story hiyo na wewe, basi utatuweza kutusogezea na kutupatia huyo mtu ambaye ana mkasa, alafu na sisi tuweze kumpata ama kumfuata popote pale ambapo yupo na tukaweza kushare na wewe na kuelimishana kujuzana vitu ambavyo vinaendelea duniani. Kuna matukio mengi sana ambayo bado huenda na sisi bado hatujayafikia, japokuwa tumeshafanya mikasa mingi sana. So unaweza ukashare na sisi kupitia hiyo namba hapo, ipo WhatsApp pia, unaweza ukanicheki alafu ukaniambia uko na story gani, uko na mkasa gani na uko wapi. Tutaweza kufanya mazungumzo na kuhakikisha basi kila mtu anapata elimu ambayo inatolewa hapa bure kabisa. Mimi naitwa Shebi Alawi.